Jina naitwa Marema Soro, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Fursa tulizonazo kwa Tarime, tuna fursa nyingi sana, na pengine nachelea hata kusema kwa sababu kwa maono yangu na mtazamo wangu naona ni nyingi sana, lakini kama mnavyojua Tarime, namna tumebarikiwa na Mungu, tuna maeneo mazuri sana ya kilimo, kiasi kwamba vijana wakiamua kutengeneza vikundi na wakawekeza kwenye kilimo ni rahisi sana kutoka kuliko kitu kingine chochote. Na siku zote tumekuwa na kauli mbiu kwamba jembe halimtupi mkulima. Na sasa mmeona kuna watu kweli wamelima na mvua hizi na sasa wanaenda kuvuna, wanatokana na swala la umaskini. Lakini niombe sasa vijana tulionao wajikite kutengeneza vikundi, wakitengeneza mabustani, lakini wakitengeneza na mashamba makubwa ya kuweza kulima na hatimaye kuvuna na kujipatia kipato. Lakini si hayo tu, kama nilivyokuambia, tuna eneo kubwa sana, na ukiangalia asilimia kubwa Tarime, ujenzi wa nyumba zetu tunatumia tofali za kuchoma. Kwa tuna maeneo mazuri na tuna udongo mzuri, wanaweza wakaanzisha vikundi vya ufyatuaji wa tofali, na lile tofali likishatengenezwa wakalichoma vizuri, ukiliuza tayari unapata pesa, unakuwa umejikwamua kutoka kwenye umaskini na kupata mtaji wa kufanya kazi. Lakini tuna maeneo mengi zaidi, pia tuna migodi ambayo watu wachimbaji wadogo wadogo wanaenda pale wanachimba na wanapata fedha za kujikimu. Lakini tuna migodi mikubwa pia. Sasa hili tulikuwa na sisi tunaomba kama wilaya tukisaidiana na serikali yetu iweze kutusaidia na kutoa msukumo wale watu wa migodi hii mikubwa waweze kuajiri vijana wa hapa Tarime ili nao wapate fursa ya kufanya kazi na kujiingizia kipato. Ajira za serikali, mheshimiwa mwandishi, ajira za serikali ni chache sana, lakini ni muhimu. Lakini sasa kwa kuwa ajira ni chache na wanaohitaji ajira ni wengi, ni vema wakitoka vioni hawa vijana wajikite kujiajiri kwa hayo niliyoyasema, watafute maeneo, na pengine wakienda mbali tunaweza tukaenda hata halmashauri tukawaombea maeneo wakalima kwa muda, sio yakawa maeneo yao ya kujimilikisha, ni maeneo ya kilimo, wakatengeneza bustani ambazo hata zitakuwa zinawapatia kipato. Ukiangalia saa hizi tuna mashule mengi sana. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza kilimo cha mboga mboga na matunda, wakawa wanasambaza kwenye yale mashule na kwenye taasisi mbalimbali, wakajiingizia kipato. Wasikae tu kusubiri serikali. Serikali imetumia nafasi yake pale ilipofungua vyuo vingi, mashule mengi, na wamesoma, wamepata elimu. Sasa hili lingine, wakati wanasubiri ajira za serikali, basi wajitoe kufanya kazi na watapata kipato, na pengine wakifanya vizuri watakataa tena hata ajira za serikali. Kwa hiyo tusisukumie serikali kila kitu. Serikali itaajiri pale itakapoweza kwa idadi ya watu, lakini ukisema iajiri wote kwa pamoja, ina maana basi wote walioko serikalini wafukuzwe, alafu tuajiri hawa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mimi niwaombe watoke nje na watumie fursa kubwa sana ya kujiajiri, na pengine kuna wengine wamesoma fani tofauti. Wapo mafundi seremala, wapo mafundi washi, wapo mafundi magari. Kwa hiyo kutokana na hili, watu wakijiajiri, anafanya kazi, watajiingizia kipato na hatimaye wataondokana kuwa tegemezi.
Asante.
Kwa hiyo na imani kabisa kama vijana wa Tarime wakiangalia hii fursa, ajira ni nyingi sana. Ndio mfano nimetolea, tuna mahindi tunalima sana. Kwa hiyo kama vijana tukilima mahindi, tulime kilimo chenye tija. Sio unaenda tu kulima kwa sababu tu ya tumbo, hapana. Lima kilimo unachojua kwamba nitabakiza chakula cha matumizi, hiki chakula kingine kinachobaki nitauza. Pia vijana tunaweza tukaunda vikundi, tukatengeneza vikundi, na maana kwamba yale mahindi tunayolima tutatengeneza aidha mradi, tukaweka kusaga na kukoboa, tuna package vizuri unga wetu, tunasambaza kwenye maduka. Licha ya maduka tu, tuko mpakani, tutauza nchi jirani. Tayari tumejipatia fursa na ajira kwa vijana tumejipatia. Tuna mashamba tunalima mihogo, tunalima viazi. Kila siku tunaona mafuso yanapakia viazi, yanapeleka Mwanza, yanapeleka Nairobi, yanapeleka sijui wapi. Lakini vile viazi, kuna viazi lishe na vinatoka Tarime. Vile viazi tukivitumia vizuri, tunatengeneza biskuti, tunatengeneza uji wa lishe, ambapo tayari kijana wa Tarime akiitumia hiyo fursa atapata pesa na pia atamwajiri mwenzie na mwenzie na mwenzie. Tuna ndizi sisi Tarime, tuna mazao ya ndizi. Kwa hiyo tukitumia zile ndizi vizuri, tuna ndizi za kuiva, Tuna ndizi za kutumia kama kula tu. Ukitumia zile ndizi za kula, tunalima parachichi. Kwa hiyo ukichukua ndizi, parachichi, kuna mapapai tunalima, bahati nzuri ukitengeneza tayari tumeshapata jamu. Kwa hiyo kama tumepata jamu, tunaweza kuuza kwenye masupermarket, tunaweza kuuza kwa nchi jirani. Kwa hiyo ina maana mimi niwaombe sana vijana wa Tarime, tuna fursa nyingi, na sisi sio kwa kutegemea kwamba tuombe sijui ajira. Sisi ndo tunatakiwa tutengeneze ajira sisi wenyewe, kwa sababu tuna nafasi. Mkoa wetu sio wa kusema kwamba ni watu wa kulia. Mkoa wetu sisi ni watu wenye bahati. Kwa hiyo tunaomba sana vijana, mimi nawasihi vijana wenzangu tuweze kuingia kwenye fursa tulizonazo, tutumie fursa za mkoani kwetu. Tutegemee kwamba watu wanatoka nje ndio waje wekeze ndio tuone mifano. Tunatakiwa sisi tuwe mifano ya mikoa jirani.